Tufuate taratibu na misingi ya jukwaa hili mlioianzisha. Sisi ni wageni tumekuja, nyie mlioko huko ndani ndio mnajua kanuni zenu, katiba zenu, taratibu, misingi ni ipi, kipi cha kufanya, kipi cha kutokufanya. Muifuate ili jukwaa hili liwe ni jukwaa la kukimbilia kina mama walio wengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee kwa kuwaza kukutanisha wanawake wote kwa pamoja. Nikiamini hapa wapo ambao hawana chama, lakini kwenye UWT watakosa nafasi ya kuingia kule ndani. Lakini hapa tunakuja tunaongea lugha moja, kwa sababu mwanamke anaweza kuongoza na tunaona uongozi mahiri kutokana na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Majukwaa haya ya wanawake hayakuwapo hapo awali, lakini yeye ndio aliyesababisha akakaa akaona kuleta jukwaa la wanawake. Jukwaa hili la wanawake, mama zangu tulioko hapa, wanawake wenzangu, ni kwa ajili ya wanawake wote. Kwa hili jukwaa tualike watu wengine wote waweze kuja kujiunga kwenye jukwaa hili.
Haya majukwaa kama jinsi yalivyoundwa, nendeni muwape ushirikiano viongozi wenu. Tunaye mwenyekiti wetu wa jukwaa la wanawake wilaya, nendeni mpe ushirikiano. Peke yake hawezi, kuweza kwake ni kujituma kwenu. Mmenielewa vizuri? Nendeni mkajitume ili muweze kuleta matokeo chanya. Hatimaye hawa viongozi wetu, watendaji wetu, afisa maendeleo yuko hapa na timu yake, watawaona, watawapa mikopo. Lakini kama kikundi kinakwenda kwenda tu hata kieleweki, wala hakiwezi kupewa mikopo.
Nani kama Kainja? Nani kama Jaki? Kina mama ametushika mkono kwa kweli, alipopunguza ni pakubwa. Twende sasa tukashikamane sisi wenyewe, tusimame na jukwaa letu, tusimame vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi na msafara wako, na kuhakikishia wana Kamsekwa wanasema sumu haionjwi mara mbili. 2025, 15, 20 walikuwa upinzani kata. Wanaapa, wanasema mwaka kesho vitongoji vyote ni wapi? CCM oye! Sisi kwetu kata ya Kamsekwa hatuna upinzani, tutakuwa na mapendekezo ya chama. Tukitoka pale ni tunakwenda kuapishwa. Hakuna atakayepita upinzani kwa namna yoyote. Afe kipa, afe beki, goli la mkono litaingia, ushindi tutau.